Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Gongo la Mboto huku, na lengo la kuja huku ni kuja kwa mzee wangu hapa, anaitwa Mzee Chacha. Na kama unaona ana changamoto kidogo katika mkono wake ambao unaona huu ni mkono wake wa kushoto, lakini pia ana changamoto pia katika mguu wake wa kushoto. Alipata ajali ya pikipiki na hiyo ndio ilimpelekea yeye kuwa na hali ambayo anayo sasa hivi. Ni mazingira magumu ambayo anapitia hapa nyumbani, yeye na familia yake, kutegemea yeye ndo ni baba wa familia, alikopo yeye ndo mtafutaji, yeye ndo alikopo hangaike kwa kila kitu, lakini pia watoto wake wote bado ni wadogo ambao hawana ile uwezo wa kusema na sisi tunaenda kutafuta, ndo kwanza pia bado wanasoma, kwa wanategemea maisha utafutaji kutoka kwa wazazi wao. Mzee huyu ukiona mkono wake huu unaona hapa umepinda, kama unaona huu umepinda, lakini pia mguu wake huu hapa, kutoka hapa kuanzia hapa kwenye nyonga kote huku mpaka huku chini umevunjika, yani hauna nguvu kabisa. Kwa hiyo ina maana hapa alikuwa anahitajika pesa ya matibabu, lakini ilivyoshindikana matibabu hospitalini, kwa inabidi akarudi nyumbani, na kama unaona hakunyooshwa, kufanya chochote. Hii yote ni kwa sababu tu ya kukosa pesa, ndo akawa na hali kama hii. Lakini pia akatupigia simu akasema, wajukuu zangu, naomba mje kwa ajili ya kuweza kunisapoti niweze tu kupata msaada wenu, imradi watu wajitokeze na waje wanisaidie. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Nzuri.
Unaitwa nani majina yako?
Mimi naitwa Lucas Chacha Kerega.
Una miaka mingapi?
Nina miaka 75.
75.
Ndio.
Ni mzaliwa wa wapi?
Mzaliwa wa Musoma, wilaya ya Tarime.
Musoma. Ah, wewe ni Mkuria.
Mimi ni Mkuria.
Okay. Sawa. Mzee wangu, cha kwanza nimeona mkono wako umepinda, lakini pia umeniambia kuanzia kwenye nyonga na kushuka chini upande wa kushoto kote hakufanyi kazi. Nini kilisababisha mpaka kuwa na hali kama hii?
Mimi kilichosababisha nilikuwa natoka matembezi, tukapata pikipiki usafiri wa kupata ya kurudi kutoka nyumbani. Sasa hiyo pikipiki ambayo vijana wetu hao wanapokimbia, basi nikamwambia taratibu bwana, akaniambia mzee tuli.
Ni wapi hiyo?
Ni hapa kutoka kwa diwani kucha, kwa diwani ni hapa kucha nyumbani.
Kuja nyumbani. Mwaka gani?
Ni mwaka ni tarehe 2 mwezi wa 4 2003.
2003.
Ndio.
Ulipata ajali
2013, 2003.
Hii si 2004.
Hii 2025, 2025.
2024.
24.
2024.
23, 23.
2023.
Tarehe 2 mwezi wa 2023.
Okay.
Ndio.
Ukamwambia kijana?
Enda taratibu, akasema mzee tulie. Kumbe kutulia hiyo kumaliza kwenye mchanga. Tukaanguka wote, mguu huu mkono wa kushoto tukaangukia kushoto wote. Mimi ndio niliumia tu, lakini yeye hakuweza kuumia.
Yeye hakuweza kuumia.
Hakuumia.
Na kipindi hicho uliko kutoka pia na umri wako, mifupa yako bado ilikopo sio imara, si ndio?
Ndio.
Okay.
Unasema?
Yaani kutokana pia na umri wako na mifupa yako pia ilikuwa sio strong kama alivyokuwa yule kijana.
Ndio hivyo.
Pia na wewe kuumia zaidi, si ndio? Baada ya kudondoka pale na pikipiki, ni nini ambacho kilionekana pale pale? Yaani ni sehemu gani ambayo ilionekana umeumia kwa muda ule?
Kwa muda ule niliposikia nilikunyanyua wale pikipiki ilipotulalia. Jirani mmoja alikuwa ambaye yuko kwenye karibu na sisi tunapishana hivi. Ilipotulalia. Sasa yeye ndio alikuja kunyanyua ile pikipiki kutoka kwetu. Sasa kuamka mimi nisimame, mguu ukawa haufanyi kazi. Kutoka nisimame mkono haufanyi kazi.
Fanya kazi.
Ndio ikabidi wanichukue kutoka pale wanilete tena nyumbani. Hicho ndio nilichoona, wakanileta nyumbani nikalala. Nikakosa hela tena nikakaa karibu siku 7 nyumbani kuanzia niumie.
Siku 7 nyumbani. Tangia umie. Na kipindi cha siku 7 yote ulikuwa unasikia maumivu kwenye mwili wako?
Niumie nikatoka. Nilikuwa nakunywa hapo hapo kitandani, nini, hakuna kitu chochote nachofanya. Ni hapo hapo kitandani, mkocho ni hapo hapo, kila kitu. Kwa sababu nilikuwa sina uwezo. Ndio baadaye wakaja kunichukua sasa. Wakanichukua hao mama akawa wamepita hapa wanachanga changa kidogo. Wakanipeleka hospitali inaitwa hii mnaita hospitali gani mama? Hiyo hospitali mlionipeleka ya kwanza.
Tulianzia Kisarawe
Kisarawe. Hospitali ya Kisarawe.
tukaenda Amana.
Kwa hiyo ulienda hospitali ya Kisarawe.
Nikaenda Kisarawe, wakaniambia laki na hanga milioni 1,800,000. Haya nikarudi wakanipeleka huko tena.
Amana nikasema nipeleke ya serikali. Wao wakasema kwamba hapa haitawezekana, tunakupeleka Muhimbili Moi. Ndio wakanipeleka Moi.
Wakupeleka Moi.
Wakanipeleka Moi.
Lakini na huko kote kwenda hospitalini ulienda kwa ajili ya michango ya watu.
Ndio nilikuwa na mchango kwa sababu ya mchango ya mtu wa watu.
Kwa muda ule ambao uliokaa siku 7, ina maana mke wako alikuwa anapita barabarani anachangia.
Sasa hapo ndio akaacha kupika huko manyumbani huko chamani, mzee ameumia, mwenye chake amtumie, aliyokuwa na chake nini kwa ndugu na majirani, ndio wakaleta laki ngapi walileta mama? Wakaleta 800,000. 800,000 zile niliokwenda Moi, wakasema kitanda nitalipa hanga 30,000 nipewe kitanda. Haya nikapewa, nikalipa. Nikaingia kulala, wakaniambia, akaniambia sasa muendelee kunitibu, wakasema sawa. 800,000 wakachukua. Walipochukua mimi nikaendelea kukaa mule, nikakaa miezi mitatu.
Hapo hospitalini.
Hapo hapo Moi.
Amana.
Moi.
Muhimbili hapo.
Moi. Nimekaa pale we miezi mitatu. Nauliza mbona sasa mimi sipati tiba? Na hela ambayo nimeletwa shilingi hiyo anga ngapi? Wakasema bwana, hii hela ulioleta ni ya kununua vidonge. Kwa hiyo utakuwa unanunua vidonge tu.
Kitanda ulicholala na nesi kukuangalia.
Hiyo simeisha. Kununua dawa utakuwa unanunua mwenyewe. Nikawa nanunua madawa, nanunua madawa. Sasa nikajiuliza, sasa hapa ni tiba gani nilichokufuata? Sasa madawa tena mwenyewe unanunua. Yaani nanunua, wanakuambia, wananiandikia. Wanasema nenda ukachukue kwenye kibanda vya nje. Nikauliza mwingine hivi, sasa huyu mwenye kibanda huyu anapata wapi wewe madawa ya kuchukua mnanitibu kuliko nyinyi hospitali hamna?
Hamna madawa.
Hamna madawa. Wewe ununua msee, mimi mambo ya hapa ni kununua madawa mwenyewe. Basi nikaendelea kununua. Nikanunua wewe. Wakaniambia sasa tunakupima. Nikapima. Haya, una pressure. Haya, mpaka wakatibu pressure hiyo. Wenyewe wanavyochua. Haya, tupime moyo. Nikapelekwa 50,000 unayo? Nikapelekwa na 50,000. Nikaenda nikapimwa, ikarudi. Toa damu. Wakasema nina gramu imepungua gramu 2, 2. 2 Ya damu imepungua gramu.
Ya damu. Na waliomba damu ya nini?
Sasa wakasema imepungua. Kasema sawa. Vijana wakaitwa. Wakaacha wakatoa damu. Sasa wanataka tu wakaanza kunipiga tarehe. Oh, ngoja tuweke mobara ya paye baridi. Iwe mnaita sio baridi. Baridi ndio uweke kuwekewa. Mimi nasitukia naambia mzee amku aende nyumbani.
Wanakwambia.
Enda nyumbani yeye, tutakuandikia msamaha wa wazee ukiwa kama mzee. Tunakuandikia msamaha kwenda Dodoma. Sasa Dodoma utakaa usubiri miezi mitatu mzee. Hela ambayo ulikuwa umeleta hapo kwamba utibiwe imeisha. Imeisha kwa kulala.
Kwa kulala.
Basi ondoka uende nyumbani basi.
Hapo liko ni shilingi ngapi?
Shilingi 600,000.
600,000. Wamekwambia 600,000 yote imeisha kwa ajili ya kulala na madaktari kukuona. Okay.
Basi nikarudi nyumbani mpaka sasa nimekaa.
Umekaa nyumbani.
Mpaka sasa.
Ni muda gani umetoka hospitalini?
Nakumbuka nimemaliza mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 6, mwezi wa 6 ndio nimetoka mwishoni tarehe 20 na kitu.
Kwa sababu una mwaka mmoja na miezi 7 hivi.
Na nina mwaka mmoja na miezi kama 8 au 8 au 7.
8. Mwezi 7. Una mwaka mmoja na miezi 7.
Mwezi wa 7 ndio ni mwezi wa 7 ndio nimetoka.
Uko nyumbani. Mwezi wa 7 umetoka.
Kwa sababu mwezi wa 4 nimelala.
Basi una mwaka mmoja na miezi 5 sasa hivi.
Unaona, nimelala mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6 ndio nikatoka huu wa 7. Mpaka leo niliporudi nyumbani ni hapa kwenye mti. Hapo uliponiona mpaka sasa ni kwenye mti. Mimi kazi yangu ni kwenye mti, wananichukua wananiweka hapa. Naendelea kukaa.
Okay. Sasa nataka niulize, ulivyoenda hospitalini, matibabu gani makubwa ambayo walikufanyia?
Sikupata kitu chochote, matibabu yoyote.
Yaani hata kukuwekea chuma, kufanya chochote?
Vidonge waniambia ununue madawa tu, nikawa nanunua madawa. Sindano ni ile ambayo nichoma, sindano ni ile ambayo walikuja wakasema pressure imepanda.
Ina maana hakuna matibabu yoyote ambayo ulipewa hospitalini
Mpaka leo, mpaka leo.
mpaka leo hii. Na kuangalia na hali yako hii ya mkono, umepinda sasa hivi.
Mimi nikajitetea. Kasema mimi ni mzee mwenye umri wa miaka 75. Mbona wanasema tumepewa nafasi? Basi kama pesa imenikosa, simunitibu. Wakasema kwamba hiyo hamna. Haya, kitambulisho nikawapa tena.
Angalia kitambulisho nilipewa cha wazee cha kutibiwa. Kaonyesha, akaniambia aliyokupa kitambulisho hiki amekufa. Na yeye na hiki kitambulisho kufanya nini? Kimekufa. Aki uchungu kanikamata nikatupa. Hasira.
Wasila.
Yaani kitambulisho cha wazee. Ule aliyokupa amekufa. Na nacho chenyewe kifanyi kazi.
Kimekufa. Fanye kazi.
Sasa
Nani alikwambia maneno haya?
ni mganga mdokita moja. Kana wanakuja hata wengine wanakusunguka we hata kupumua na usiende kupumua. Wakija kukuangalia, wanakuja kweli 10:30.
Kwa ina maana mpaka leo hii uko nyumbani.
Yaani hapa nikitoka hapa nikisimamishwa hapa nikisimama nakamata gongo, wananisogeza, wanakwenda wananipandisha pale chini, wananikamata wananipandisha hivi, wanakwenda pale wananipandisha, naingia ndani kulala. Hapo ni kutoka hapa, sio kwamba naweza kutembea mpaka mwenyewe mpaka ndani.
Kwa ina mpaka ushikwe
Mpaka nikamatwe.
ndio unaweza kwenda nyumbani.
Kana mguu huu hufanyi kazi.
Wote. I say. Sasa hivi sasa nyie kama familia mmejipanga kwa ajili ya kufanya nini?
Sasa familia pa mtu chipange hatuna ni uwezo. What for? Ni uwezo tu. Uwezo haupo, utachipanga nini sasa? Sasa mimi hapa nimekaa tu kwa kusubiri kufa basi. Hamna njia nyingine.
Ombi lako ni nini kwa watu wanaokutazama
Ombi langu ni kwamba kama atanihurumia mtu yoyote atakayenihurumia, basi atumie chochote hiyo kama kinawezekana nichukue nipeleke wanipeleke hospitali.
hospitalini? Na hospitalini wamekwambia wanahitaji nini na nini mradi wewe uweze kukaa sawa?
Walisema wanataka milioni 1 laki ngapi?
Milioni 13 na laki 6.
Milioni 13. Chochote kinatakiwa. Ndio waniunganishe mguu wangu. Ndio niunganishwe na mkono na mguu. Sikakosa sasa.
Pole sana. Changamoto nyingi ambazo unazipitia, pole sana. Lakini pia yote ni ukosaji wa pesa. Nadhani ungekuwa na pesa usingefikia kwenye hali ambayo unapitia sasa hivi. Lengo lao kubwa sana sasa hivi unaliomba mzee wangu kwa ajili watu waweze kukusaidia. Na sasa hivi umesema ni mtu ambaye huwezi kufanya chochote kitu. Ina maana wewe ni wa kutolewa ndani na kurudishwa nje, si ndio? Unatolewa ndani unapelekwa nje hivyo kila siku, si ndio?
Ndio hivyo.
Kwa ina maana hapa sasa hivi hujishughulishi na kitu chochote.
Nitashughulisha hata mwenyewe kusimama hapa, nikitaka kusimama ni lazima nikamatwe nipigwe cheki nisimame ndio waniweke magongo.
Na anayeshughulika katika masuala ya kula, kutafuta vyakula vya hapa nyumbani, familia yako ile, maisha mengine yaende, lakini ile eneo si lako eh? Hiyo pia ni afadhali. Kwa anayehangaika sasa hivi kwenye masuala yako ya kula ni nani?
Ni mke wangu.
Mke wako. Yeye ndo anajishughulisha na biashara.
Na kuna anachoma mihogo barabarani hapo, wakati mwingine anapika mandazi. Hivi hivyo basi ndio biashara vyake vidogo vidogo hivyo tu. Hana biashara maalum.
Ukijiangalia na hii hali yako na ukiangalia sasa hivi anayetafuta ni mke wako, kipi ambacho waga unakiwazaga sana katika moyo wako?
Fikiria vibaya sana. Kuna watoto hata wanasoma. Mwingine yuko form 6. Nafikiria huyu. Mwingine yuko form 4, form 4. Namfikiria huyu. Mwingine yuko form 2. Hao watoto wangu hao wadogo wadogo ambao nilikuwa nasomesha. Ndio nawafikiria sana. Nifanyeje? Wasome.
Mzee Chacha, una watoto wakubwa?
Wakubwa ndio hao.
Ndio wanaosoma. Haya bana. Kwa hiyo unawaambia nini watu wanaokutazama hapa tena? Unawaambia nini tena?
Mwenye kunisaidia naomba munisaidie. Mimi bado nilikuwa naona ningarao nisogeze muda, munisaidie, mnipa mwenye kunipa 200, mwenye kunipa 300, au kunipa 100, nipatikane niende hospitali kwa sababu ya matibabu, kuliko kukaa hapa naumia hivi ndalia.
Kwa ajili ya matibabu. Na ni kitu gani kwa sasa hivi ambacho kinauma sana?
Kwa sasa hivi mwili wangu ninaposikia tangia nitoke hospitali, sio kwamba nauma, umekuwa kama ganzi. Maana kitu ambacho kikiwa kama ganzi, hata ukifanya hivi husikii maumivu, maana mguu si unafanya hivi.
Maumivu.
Hakuna mahali uliounga.
Kwa huu mguu wako huu
Hapa hamna, una.
unacheza hivi.
Sasa alafu
Kwa ina maana kilichoshikilia ni nyama.
kilicho sasa sikilia ni nyama. Sasa hapa huwezi, sasa kimekuwa kama huwezi kusikia maumivu. Hata ukiminya hivi unaona kama husikii.
Ina maana hakuna sensi yoyote.
Hakuna feelings yoyote ambayo inaweza kusababisha ukawa na nguvu. Wewe unaregerega tu hivi.
Sasa hapo ndo nimekuelewa kidogo. Haya basi, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia.
Mzee Chacha mmemsikia, na lengo lake kubwa sana ni kwa ajili tu ya kuweza kumsapoti mradi tu aweze kupata pesa ambayo inaweza kumrudisha hospitalini. Ni mzee, lakini pia alipeleka kadi yake ya uzee ya kutibiwa, akaambiwa hivi aliyeanzisha hii kadi ameshakufa, kwa hiyo ina maana na hii kadi pia yenyewe pia kadi za
Ni zile kadi za Magufuli, si ndio?
Ndio.
Magufuli
Kwa hiyo akasema kwa sababu Magufuli kafa.
Hapa na hii imekufa, haifanyi kazi.
na hiyo imekufa, haifanyi kazi. Basi hakuna shida, tutaendelea kuombea misaada kwa watu wengine mbalimbali, lakini pia kwa viongozi wa serikali kama wanaitazama interview hii, basi waweze kukusaidia kwa kuwa umri wako ni mkubwa na maisha unayoishi hapa nyumbani ni magumu, ni hali ya chini, lakini pia yote kwa yote
Maisha ambayo sababu pili mimi tata. Pili mimi niseme ukweli, nimewahi kufanya serikalini kazi. Nimewahi, mimi naomba vijana wangu mnisaidie. Hata kama ndugu na majirani na umri wa kunitibu umeshindikana, naomba serikali nitibu, kwa sababu mimi nimewahi kuihudumia kwa muda mwingi.
Kwa muda gani umehudumia serikali?
Mimi nilikuwa askari lakini nikamaliza kabla ya mkataba.
Ulikuwa polisi, mwanajeshi?
Hata Idi Amin nimemng'oa.
Ulipigana vita Idi Amin.
Ndio. 79.
79.
Kwa hiyo uliachana na jeshi mwaka gani?
Nimeacha 89.
Baada ya kumaliza vita.
Nimemaliza vita labda nikaendelea.
Ukaendelea.
Tukaachiliwa kwa mkataba sasa. Sasa mkataba ule kabla hujafika ule wa jeshini, ukimaliza miaka 25 ili uwekwe kwenye pension. Sasa ukatukuta kwamba nyinyi mlioachiliwa mmemaliza muda kabla hamjafika. Ndio sasa sina malipo yoyote. Ndio. Kwa hiyo serikali nimeihudumia. Hapo mimi nilikuwa mjumbe wa nyumba kumi namba 9. Sasa nimetoka hapo tena maneno ndio nimetoka, watu wakasema kwa sababu ya uongozi wako mzuri, ulikuwa wao ni muongozi mzuri, ngoja tumpe mama. Wakaja wakampa mama.
Kampa mama ujumbe. Sawa.
Sasa mimi naomba hivi chama na serikali wanisaidie.
Nadhani ombi lako limefika.
Ndio nimefika. Chama na serikali wanisaidie mimi. Kwa sababu chama nimekihudumia sana na serikali nimeifanyia kazi sana. Mpaka nikafika na kwa Idi Amin kamng'oa. Sasa leo ndio kukaa hapa barabarani, mnaona huyo alikuwa askari lakini sasa hawamjali. Serikali yetu haimjali. Huyu anagombania kila mwaka mwanachama, angalia chama kimjali. Sasa unaona nimekaa hivi, hata mimi kama naona hata naona aibu. Naona aibu kusikia.
Umeona kama umetelekezwa.
Kama serikali inisaidie, basi naomba chama inisaidie. Chama
Sawa. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia mzee wangu hapa. Kikubwa haswa anachokiomba ni msaada kwetu sisi ambao tunamtazama hapa, lakini pia kwa serikali ambayo ameitumikia kwa muda mrefu sana. Alikuwa ni mwanajeshi na ameshapigana pia kwenye vita ya Idi Amin, lakini pia alishakuwa ni mjumbe wa nyumba 10 shina namba 9, lakini pia ni mtu ambaye inaonekana amehudumia serikali kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja tu kwa ajili ya kuweza kumsapoti mzee wetu huyu. Chochote kitu ulichokuwa nacho, kuna 1000, 2000, 3000, 4000, 10,000, 100,000, 200,000, mtumie namba yake ya simu inapita hapo chini. Namba yake ya simu umeishika mzee?
07 07 66 47 05 29.
Na ukitumia pesa jina natoka na?
Lucas Chacha Kerega.
Sawa, shukrani. Basi endelea nami kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.